Wote mjiunge na mazoezi. Mjiunge.
Tu sais que je t'aime, Sadia. Ne fais pas semblant de l'ignorer. Tina ngai sayo, wapi solitude. Sadia Samadjaba.
Mheshimiwa Nape, twende.
Kulia. Kulia. Kushoto. Kulia. Kushoto. Kulia. Haya, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Mwalimu, inua mguu, inua mguu. Inua mguu, inua mguu, inua mguu. Wenye vitambi, wenye vitambi. Mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya.
Nyanya. Tega ngumi, pitisha kulia na kushoto. Wizara ya Elimu jiandae. Mama Parishi jiandae. Uje hapa mbele, ongoza zoezi. Haya, hapa mbele, hapa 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 hapa. Haya, njoo njoo njoo. Haya, fuata fuata fuata. Mbili, nyuma, mbele, nyuma, mbele, nyuma, mbele, nyuma, mbele, nyuma, mbele, nyuma, mbele. Waziri wa Kilimo, njoo hapa. Ruka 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 ruka. Anamalizia waziri wa utumishi. Haya, punguza unene kama yeye alivyofanya. Punguza unene. Haya, asante.
Geukia kulia alafu rudi kushoto. Twende kulia. Rudi. Kushoto. Rudi kulia. Ukirudi kushoto kaguse goti. Haya, twende hapa.
Twende chini. Gusa goti. Inuka.
Kulia, gusa goti. Rudi.
Haya, kiuno, shika kiuno. Wengi mmepata shida shida kidogo. Haya, angalia nyuma kule. Angalia nyuma. Angalia ngazi za mazoezi kule nyuma. Haya, rudi. Chungulia chini. Angalia kule nyuma kupitia chini. Haya, una swing kule ili upate kunyooka kidogo. Haya, maliza. Haya, piga makofi.
Dodoma yetu, mazoezi yetu, afya yetu. Kwa pamoja, Dodoma yetu, mazoezi yetu, afya yetu. Dodoma yetu, mazoezi yetu, afya yetu. Yetu, mazoezi yetu. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Waheshimiwa manaibu waziri mlioko hapa na viongozi mbalimbali mlioko hapa, makatibu wakuu, ndugu zangu wana mazoezi wenzangu, habarini za asubuhi. Hongereni kwa mazoezi, hongereni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye alipenda kushiriki nasi hapa, lakini kwa sababu ya sababu ambazo haziwezi kuzuilika hayuko hapa, lakini anawasalimia sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi mkoa wa Dodoma tumefurahi sana kwa heshima hii kubwa tuliyoipata. Hii ni mara ya kwanza kwa wanadodoma kufanya kitu kama hiki, lakini ukiangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaweza. Watu wamefurahi, wamechangamka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mazoezi haya baada ya kupata taarifa ya maandalizi haya, tulihusisha makundi yote. Hapa tuna vijana, tuna wazee, tuna wenzetu walemavu, tuna watoto, tuna vyombo vya dola. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama mkoa, mazoezi haya hayatoishia leo, yataendelea kwa kushirikisha wadau wote ndani ya mkoa. Baada ya salamu hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Afya ili aweze kuendelea na kuukaribisha.
Afya yangu, nafanya mazoezi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa viongozi, wana mazoezi wenzangu, habari za asubuhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, Tunampongeza sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuelekeza kila Jumamosi ya pili ya mwezi kuwa ni siku ya hamasa ya mazoezi. Ni siku ya hamasa ya mazoezi. Tunatakiwa kufanya mazoezi angalau mara tatu kwa wiki kwa muda usiopungua dakika 30 ili kujilinda na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile kisukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu na saratani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninalokuomba kupitia hadhara hii utoe maelekezo kwa viongozi wakuu wa mikoa na wilaya. Shughuli hii ni hiari, sio lazima. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanachotakiwa ni kuwahamasisha wananchi kufanya mazoezi, lakini sio kwamba kama hujakuja kwenye mazoezi jieleze. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kumpongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Yeye ameamua kila Ijumaa saa 10 watakuwa wafanyakazi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke wanafanya mazoezi ya pamoja. Hivi nimemaliza. Kwa mimi naamini wana Dodoma pia itakuwa tu sio kila Jumamosi ya pili mtafanya mazoezi.
Natambua zoezi hili na hamasa hii ilitolewa na Makamu wa Rais kwa kuwahamasisha Watanzania kwamba kila Jumamosi ya pili ya mwezi Watanzania wakutane kwenye viunga vya michezo wafanye mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo yako kwenye uwanda mpana. Unaweza kuamua kukimbia kwa umbali unaotaka wewe, unaweza kuamua hata kutembea kwa mwendo wa kasi wa pole, kwa kuchanganya changanya matembezi yako ni sehemu ya mazoezi. Lakini pia unaweza kuamua kuja eneo kama hili, basi unanyosha goti, unanyosha mkono, unanyosha mgongo na viungo vyote vya mwili kwa ujumla. Watanzania wengi wamepokea jambo hili. Nimefanya ziara kwenye mikoa na kila ambapo nakuta siku ya Jumamosi, iwe kwenye halmashauri, iwe kwenye wilaya yenyewe makao makuu, au hata ngazi ya mkoa, naona watu wengi wanajitokeza kufanya mazoezi. Kwa hiyo tuendelee na utamaduni huu ambao Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu leo hii ametuanzishia matembezi haya na mbio hizi kutoka viwanja vya Bunge mpaka viwanja vya Mwalimu Nyerere, na hatimaye na sisi tumeendelea kuja hapa. Jambo hili ni la Watanzania wote, na leo nafarijika kuona pia kwamba mazoezi ya leo hata wazee wetu wametuunga mkono, lakini kwa afya yao. Kuna wazee wetu maarufu akina Mzee Makubeli yuko kwenye mazoezi haya, nimemuona, lakini Mzee Lusinde naye yuko hapa. Kwa hiyo ni mazoezi yanayohusisha rika zote, na tunaona pia vijana wadogo wameungana na sisi. Ni muhimu sana kila mmoja kutenga muda wake mdogo kwa ajili ya mazoezi. Mazoezi ya mwili yanasaidia sana kukufanya kuwa na mwili uliochangamka, lakini mazoezi ya mwili yanakufanya kuchangamsha mwili na kuondoa vile virusirusi vya ugonjwa kama mafua na vitu vingine vidogodogo vinaishia kabisa. Lakini maumivu ya misuli na viunganishi ambayo si muhimu yanatoweka kabisa. Lakini mwisho, uchangamfu unakuwa wa kiwango cha juu. Lakini unapokutana kundi kama hili, basi watu hufahamiana, na wengi tulikuwa tujakutana humu. Tutumie mazoezi haya kujiondolea unene usiokuwa wa lazima, ambao pia baadaye unatupelekea kupata magonjwa ya presha, lakini pia hata sukari, kwa sababu mwili hauko active. Tumeanza kuona hata watumishi wa serikali wamekubaliana Jumamosi moja watoke, kama ambavyo amesema Mheshimiwa Waziri kwamba manispaa ya Temeke wameamua jioni saa 10 kwenye kila eneo wapange utaratibu mzuri wa kufanya mazoezi. Na zoezi hili kwa watumishi, wala msilazimishane, msianze kuchukua mazoezi orodha pale nani ajaje ili kesho ajieleze. Jambo hili ni lake mwenyewe. Muhimu zaidi tumieni maafisa michezo, maafisa wa utamaduni walio kwenye ofisi zetu, ili wahamasishe wengine, wapange ratiba ya kukutana maeneo yetu ya kazi kwenye viwanja vyetu ili tuweze kufanya mazoezi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepewa nafasi ya kutoa neno la shukrani la kukushukuru wewe na Makamu wa Rais kwa kutuanzishia zoezi hili muhimu kwa nchi yetu Kwa afya yetu na kwa maisha yetu na urafiki wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikuhakikishie zoezi hili linaratibiwa na wizara tatu: Wizara ya Afya, Wizara ya Michezo na Wizara ya TAMISEMI. Kwa pamoja tunaliratibu zoezi hili. Hata ukituona mawaziri wenyewe unaweza kuwa na uhakika kwamba zoezi hili litakuwa na halitaisha. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajua umetuagiza maagizo wewe pamoja na makamu wa rais. La kwanza, ili mazoezi haya yafanikiwe, halmashauri zetu zitatenga maeneo ya kufanyia mazoezi. Maeneo hayo yatakuwa kwenye makazi ya watu, ili watu wasiweze kwenda mbali sana kutafuta maeneo ya kufanya mazoezi. Hilo la kwanza. La pili, wizara yangu ina baraza la michezo. Kwenye mkoa, rasi ndio mwenyekiti wa kamati ya michezo ya mkoa. Kwenye wilaya tuna dasi. Tutatumia structure hiyo kuanzisha jogging clubs, na wanachama wa mwanzo watakuwa ni watumishi wa umma na watu wengine kwenye maeneo hayo. Na mbele ya safari tutaanzisha mashindano ya wilaya na mikoa, na mwisho wa mwaka tutatoa zawadi kubwa kwa mkoa na wilaya ulioshinda katika kuyafanya mazoezi haya yafanikiwe. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe wito kwa viongozi wanaposafiri mikoani, ukiangukia siku ya mazoezi, nenda ukashirikiane na watu pale ulipo. Itawahamasisha watu, watafanya mazoezi na tuna hakika zoezi hili litafanikiwa. Kama wengine wameweza, na sisi Tanzania tunaweza. Matokeo ya mazoezi haya ni makubwa kwa nchi yetu. Nataka nikuhakikishie zoezi hili liko mikono salama na tutakwenda vizuri, na bila shaka mambo yatakwenda vizuri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikuahidi ya kwamba nitashirikiana na uongozi wa mkoa na wilaya kuhakikisha maagizo yako na maelekezo yako tunayafanyia kazi, na Dodoma iwe sehemu ya kwanza ya mfano kama makao makuu ya nchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashukuru sana kwa nafasi hii. Basi nakutakieni Jumamosi njema. Asanteni sana.